Naweka gari mafuta, najiandaa kwa safari ndefu kuelekea Galilaya, kaskazini kabisa mwa Betsaida. Tafuta yule haswa aliyemkana Yesu, nikamuulize, ilikuwaje? Mbona alikuwa ni rafiki yako? Mbona alikuwa ni mwalimu wako? Muda mwingi ulikuwepo naye. Alitumia boti lako, lakini pia alitumia nyumba yako kama makazi yake. Lakini mwisho wa siku ukamkana. Basi ingekuwa mara moja, ukamkana mara tatu. Huyu ni mzaliwa wa Betsaida, kaskazini kabisa mwa Galilaya, namzungumzia Petro. Lakini nakumbuka sijakuambia jambo moja, kwamba True Rehoboth Ministry ndiyo kituo chako bora cha habari za Injili pamoja na nyimbo za Injili na kwa matangazo mengi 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 kemkem. Simoni Petro alikuwa Myahudi wa karne ya kwanza, mfuasi wa Yesu Kristo. Ndiye mtu aliyejulikana zaidi katika Injili zote nne, katika orodha zote za mitume 12 wa Yesu Kristo zinazopatikana katika Biblia ya Kikristo. Anashika nafasi ya kwanza tofauti na wenzake wengi ambao wanabadilishana nafasi, kinyume cha Yuda Iskariote msaliti ambaye yeye anapewa nafasi ya mwisho. Isitoshe, Mathayo 10 mlango wa 2 inasisitiza nafasi yake huyo Petro wa kwanza, Simon aitwaye Petro. Tangu kale Wakristo wengi hasa Wakatoliki na Waorthodoksi wanamheshimu kama mtakatifu, tena kama papa wa kwanza wa Roma hadi kifo dini chake hadi miaka 64 na 67, wakati dhuluma ya dola ya Roma dhidi ya Ukristo ilivyoanzishwa na Kaisari. Neno sikukuu yake iliadhimishwa kila tarehe 29 Juni pamoja na Mtume Paul wa kwanza. Mwana wa Yona, jina lake halisi Mwana wa Yona au Yohana, jina lake asili kwa Kiebrania ni Shimon, kutoka kitenzi shama, yaani kusikiliza. Kadri ya Injili ya Mathayo 16 mlango wa 18 na Injili ya Yohana 1 mstari wa 42, ni Yesu Kristo aliyembadilishia jina akamuita Kefa, kwa Kiaramu mwamba, jina ambalo lilitafsiriwa kwa Kigiriki Petros na kwa Kilatini Petrus. Mtume Paul alimtaja kwa kawaida kama Kefa. Wakorinto wa kwanza 1 mlango wa 2, Wakorinto wa kwanza 3 mlango wa 22, Wakorinto wa kwanza 9 mlango wa 5 na Wakorinto wa kwanza 15 mlango wa 5, Galatia 1 mlango wa 18, Galatia 2 mstari wa 9, Galatia 9 mlango wa 11 mpaka 14 wanamzungumzia Petro. Maisha yake ya awali yalikuwa huko Bethania, kaskazini kabisa mwa mji wa Galilaya. Alihamia Kapernaumu pamoja na ndugu yake Andrea kwa ajili ya uvuvi kwenye ziwa Galilaya. Kijiji hicho kikawa baadaye makao makuu ya utume wa Yesu Kristo katika maeneo ya kaskazini mwa Palestina. Yesu alitumia nyumba ya Petro kama makazi, lakini pia alitumia boti la Petro kama sehemu ya usafiri. Petro alioa. Petro hakusomea ualimu wa Torati, lakini alimfuata Yohana Mbatizaji akiwa kwake karibu na mto Yordan, aliyeitwa Andrea kwa Yesu. Yohana 1 mstari wa 41 mpaka 42 inaeleza. Aliitwa na Yesu na kumfuata wakiwa huko ziwani. Mathayo 4 mstari wa 18 mpaka 20 anaeleza. Lakini Luka 5 mstari wa 11 pia anaeleza. Akiahidiwa atakuwa mvuvi wa watu, halafu akafanywa ni mtume wa kwanza kati ya wale mitume 12. Pamoja na mtume Yakobo mkubwa na mtume Yohana wana wa Zebedayo wa kwanza. Mtume Yakobo mkubwa na mtume Yohana wana wa Zebedayo alishirikishwa matukio kadhaa ya pekee kama mwandani wa Yesu, hasa aliposhuhudiwa na Mungu mlimani huku ameng'aa kiajabu. Mika 9 mstari wa 2 mpaka wa 9 anaeleza. Akiwa na silka ya uchangamfu, alikuwa msemaji mkuu kati ya mitume wote wa Yesu, hasa pale walipoulizwa naye wanamuona kuwa ni nani? Akajibu, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mathayo 16 mlango wa 16. Ndipo alipojibiwa na Yesu, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitaishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mathayo 16 mstari wa 17 mpaka 19. Tunayapata maneno hayo ambayo Yesu Kristo alimwambia Petro akiwa ni mwanafunzi mteule wa kwanza. Ungamo la namna hiyo linaripotiwa na Yohana 6 mstari wa 68. Pia, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Kwa kuwa Yesu alitakiwa kutumikia, akawafundisha wafuasi wake kutumikia. Petro aliagizwa kuandaa pamoja na Yohana karamu ya mwisho ya Yesu na mitume wake kwenye Pasaka, ambapo ilimbidi akubali kuoshwa naye miguu. Yohana 13 mstari wa 8 mpaka wa 9 inaeleza. Yesu alipokamatwa, Petro alijaribu kumtetea kwa upanga, halafu akamfuata kwa mbali pamoja na Yohana mpaka ndani ya ua la nyumba ya kuhani mkuu. Ndipo uoga ulipomfanya amkane Yesu mara tatu kwa kiapo kama alivyotabiri naye. Hata hivyo, Yesu alikuwa amemwahidia atamwombea anguko lake akaimarishe wenzake. Simon, Simon, tazama, shetani amewateka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini mimi nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Luka 22 mstari wa 31 mpaka 32. Baada ya kifo cha Yesu na kufufuka kwake, Petro alikuwa ndiye mwanafunzi wa kwanza kuingia kaburini na kukuta kaburi lake litupu. Tena ni mtume wa kwanza kati ya mitume 12 kutokewa na Yesu mfufuka. Petro alikuwa ni kipenzi cha Yesu. Na katika tokeo lingine katika ziwa Galilaya, Yesu alimthibitisha katika uongozi wa kundi lake lote, kondoo na wana kondoo. Alifanya hivyo baada ya Petro kukiri mara tatu kwamba anampenda. Yohana 21 mstari wa 17. Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Huyo ndiye Petro Bwana. Lakini naomba nikudokeze jambo moja hivi. Unajua, baada ya Yuda kutenda dhambi na kuona kwamba amefanya lililokosa na kuona kwamba hastahili kabisa kuwepo duniani, akaamua kuchukua maamuzi magumu baada ya shetani kumvaa. Je, unajua ile nafasi ya Yuda kati ya wale wanafunzi 12 ilichukuliwa na nani? Hiyo itakuwa ni sehemu nyingine tena tutakapoleta habari za Yuda. Mtoto anayependwa na mzazi sana huwa kuna vitu pia anakwepo navyo tofauti kabisa na watoto wengine. Petro alikuwa maarufu kwa miujiza kiasi cha kuponya wengi kwa kivuli chake tu. Mfalme Herode Agripa wa kwanza alipomuua Yakobo na kumfunga Petro ili kumuua pia, alitolewa gerezani kimiujiza, akahamia Yerusalemu mwaka 44 hivi katika karne ya 17. Katika waraka kwa Wagalatia, Paulo aliandika jinsi alivyomlaumu Petro wakiwa Antiokia kwa sababu kuficha msimamo wake wa kweli juu ya mahusiano na Wakristo wenye asili ya mataifa ili kuridhisha wale wenye asili ya Uyahudi. Pia Paulo alimtaja katika waraka wa kwanza wa Wakorinto kama mtu mwenye wafuasi kati yao, hivyo inaonekana alihubiri huko. Waraka wa kwanza wa Petro aliuandikia akiwa Babuloni, jina la fumbo lililotumiwa na Wakristo kudokezea Roma, kwa kuwa uliandikiwa kwa Wakristo wachanga na nyanda za juu za nchi inayoitwa leo Uturuki. Inaonekana alikuwa amewahubiria kwanza. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya maisha ya Petro akiwa bado angali hai. Sehemu ya pili inakujia. Je, unajua Petro kifo chake kilianzaje? Sehemu ya kwanza ya maisha ya Petro inaishia hapa. Ungana nami tena katika sehemu ya pili ya maisha ya Petro, ambapo tutakuja Safari ya kifo cha Petro. Jina langu naitwa Rwaich Emanuel Luta. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuwa pamoja na Rehoboth Ministry.